Watu wanahudhuria katika msiba wa ndugu yao, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wanazungumza yote, lakini wengi hawazungumzii wale watoto wataangaliwa na nani. Maamuzi yanatoka ya ghafla, hawa wapelekwe kwenye vituo vya yatima. Sasa hivi tuna vituo vyetu, lakini hawa watoto wana wajomba, wana shangazi, wana baba mdogo, wana mama mdogo ambao wangeweza kuwachukua, lakini hatuna nafasi hiyo. Tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia katika nafasi tofauti, kutoka kwa mama yake kwenda kwa ami yake kwenda kwa babu yake, zote ili family inamtunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa hivi watu imani zimepungua. Sisi taasisi yetu na vituo vitano vya yatima, vituo vitano. Iringa viko viwili, Dodoma kiko kimoja, Singida kiko kimoja, Arusha kiko kimoja. Vimeanzishwa kwa sababu ya tatizo hilo. Watu hawataki kukaa na mayatima, wanawapeleka katika vituo vya wasokuwa Waislamu. Tukaona solution na sisi tufungue vya Kiislamu sasa tuwachukue, lakini hiyo sio solution ya Kiislamu. Njia ya Kiislamu yatima ni kulelewa ndani ya family, ndani ya nyumba na ndugu zake waliopo. Lakini watu imani zimepotea, wanawapeleka katika vituo vya yatima, wao wanaishi na watoto wao, wanahisi kwamba walichokifanya ni sahihi, lakini ile ni kuwatelekeza mayatima. Kuishi nao katika majumba yetu ndiyo hasa inavyotakiwa.